Lugha kamili na tafsiri kamili ya Kigiriki inasema wanaume. Kwa hivyo upungufu wa wanaume inasababishwa na dhambi. Halo? Wanaume wamechomwa, wameisha. Kitambo msichana apate mume anaomba, na mwenye haombi atakaakaa. Mwenye anangojea tu atachukua kwa klabu. Mmoja nikawa nikiongea na yeye juzi, kaniambia, "Pastor, nataka unisaidie kuomba kwa sababu niliteleza kidogo katika maisha, nikapata jamaa akanipatia ball, na yeye anajulikana wazazi wangu, lakini sasa nimejaribu tukae pamoja, amekataa, na tulikuwa tumekubaliana ya kwamba atanioa." Nikamuuliza ameokoka? Akaniambia hajaokoka. Nikamwambia wewe ulienda kwa mnyama, wewe ni mwanadamu ambaye alienda kwa ng'ombe, na sijui nitakuombea aje, but nitang'ang'ana niombe tu nione kama Mungu atakubali ng'ombe na watu na mtu waoane. Ikishindikana, waachilia hayo mambo, uingie kwa Mungu, utubu dhambi zako vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu imeandikwa, wale walio katika imani hawawezi kufunganishwa nira na wale wasioamini. Kwa hivyo ukienda kwa jamaa mwenye hajaokoka, ngojea moto, hiyo dunia ikojea moto. Ukiwa umeokoka, uchukue msichana hajaokoka, wewe ngojea ile moto itakupata. Na hiyo moto ukicheza itaua watoto wa kiume. Wanaume wamepungua sana, idadi ya wanaume si wengi. Na mimi niko na vitu nne zinamaliza wanaume kwa hii dunia. Na unaweza kuona wanaume wamesimama wakiwa kama wanaume, lakini si wanaume, kwa sababu kuna mambo inamaliza mtoto wa kiume. Kuna vita ya mtoto wa kiume. Kwa hivyo anaposema watu wamebaki wachache, anamaanisha wanaume wamebaki wachache. Ili wanaume wasipungue, inamaanisha watu waache kufanya dhambi kwa dunia zao, watu waache kufanya dhambi kwa nchi zao, watu waache kufanya dhambi kwa mbingu zao. Kama unataka kwako kuwe na watoto wa kiume na watoto walio na afya kamili, mwanaume kamili atakayelisha mke na asomeshe watoto, sio mwanaume ambaye analipiwa nyumba na mwanamke, sio mwanaume ambaye ananunuliwa chakula na mwanamke. Jameni, wanaume hawako wengi, na mimi sitaki wewe uwe si mwanaume. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ni jukumu la mwanaume kulea mke na watoto wake. Wanaume wameisha, wamekuwa wachache, na ukizunguka kwa hii kijiji unaweza kuhesabu wanaume ni wangapi. Wanaume mwenye anasimamia karo ya shule na anaenda shule kuangalia mtoto anafanya aje. Mtoto akifukuzwa ni mwanaume anaenda shule, si mama. Ukizunguka kwa hii kijiji wanaume ni wachache, lakini watu ni wengi na wanawake ni wengi sana. Na ukiona Biblia ikisema katika kitabu cha Maombolezo ya kwamba mama zetu wamekuwa kama wajane, kuna wanawake wengi sana ni wajane. Ako na mume lakini si mume, ni suruali mrefu peke yake anavaanga. Hawezi, sio nywele, si nguo, si kiatu, si chakula, si nini. Sasa si mwanaume kamili, wanakuwa wachache. Kwa hivyo dunia inapoharibika, watu wanapofanya dhambi, dunia ikidhoofika, kuna vile inadhoofisha watu.
Na wao wakaharibika, maana zile chemicals ambazo zina emanate kutoka kwa dunia zao ni mbaya. Na kuhubiria ujumbe mzito leo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati dunia imevunjika, wakati dunia imepasuka, kuna jamaa wa redio alikuwa mtangazaji, tulikuwa tunamuita PP wa Githinji, ni marehemu na Mungu apumzishe roho yake. PP wa Githinji alipokuwa akitangaza, alikuwa anasema ninasimulia matukio ya dunia, na anauliza, na kwani hii dunia imepasuka wapi? Alikuwa analeta matukio ile ambayo inaonyesha dunia imepasuka. Juzi tumeona kasichana kameua ndugu zake watatu na kakanyonga kazini yake, kakamweka ndani ya pipa ya maji. Dunia imepasuka. Halo. Hey. Bwana Yesu apewe sifa. Dunia imefanya nini? Imepasuka. Wakati ule dunia imepasuka namna hiyo, wakati ule dunia imeharibika namna hiyo, tunahitaji kutoka ndani ya hiyo dunia. Ndio? Tunahitaji kufanya nini? Kutoka ndani ya hiyo. Hebu tuende kwa hiyo Isaya 25, 24 pia. Nataka tuangalie mstari wa 19. Isaya 24 mstari wa 19 na 20. Dunia kuvunjika, inavunjika sana. Dunia kuvunjika. Isaya 24 verse 19 and 20. Dunia kuvunjika, inavunjika sana. Hasemi inavunjika. Dunia kuvunjika, inavunjika sana. Dunia kupasuka, imepasuka sana. Dunia kupasuka, imepasuka sana. Dunia kuvunjika, inavunjika sana. Wakati ule msichana anaolewa na babu yake akisema age is just but a number, forget age. Dunia imepasuka, na sio kupasuka peke yake, imepasuka sana. Wakati ule mvulana anaoa nyanya yake, dunia imevunjika, na sio kuvunjika peke yake, imevunjika sana. Na dunia ikipasuka hivyo, na dunia ikivunjika hivyo, inabidi tutoke ndani ya hii dunia yenye imevunjika sana na kupasuka sana. Bwana Yesu apewe sifa. Dunia kutikisika, imetikisika sana. Sasa dunia haisimami mahali pamoja, inatikisika, inasukumwa, maana laana imeila dunia. Na ukisikia hivyo inamaanisha mambo ya maadili yanaharibika. Heshima ya mtoto kwa baba haipo. Heshima ya mzazi kwa mtoto haipo. Bible inasema mtoto mheshimu baba na mama na umtii, Halo. Na ile kitu kibaya imekuja hapa duniani ikaleta shida ni trouser. Aki trouser imeleta stress. Na nyinyi mimi najua hamjui ile shida iko kwa trouser, hamwezi kujua. Lakini hata ukiwa mwanamke ukizoea kuvaa trouser unakuanga na roho ya mwanaume. Najua hamjui, but wacha nikwambie mapema. Sisi tulikuwa tunavaa vinyasa na watu wazima ndio walikuwa wanavaa trouser. Baba Buru, tumerage. Tulikuwa tunavaa kinyasa na kinyasa ilikuwa inasababisha ujue mtu mzima akikuja akiwa amevaa longi, ulikuwa inakubidi umhepe na umheshimu. Lakini saa hii unaona kwa sababu kijana amevaa trouser, msichana amevaa trouser, unakutana na wao wameshikana kwa barabara aki na wako na kifua mbele. Saitani imepasuka, imeharibika, inatikisa. Dunia inalewa lewa kama mlevi. Kwa hivyo dhambi yako inafanya dunia yako iwe mlevi. Kuna wakati dunia inafaa kukupatia chakula, badala ya kukupatia chakula inakuletea maji. Mnanisikiliza? Ile dhambi unafanya inafika mahali badala ya dunia yako ikupatie gari, inakunyang'anya ile kitu uko nayo, kwa sababu ni mlevi. Imelewa lewa kulewa. Ngoja. Dunia ikishafika mahali pale ati imelewa kulewa, nani anaweza kufanya urafiki na mlevi? Ni mlevi mgani mtafanya biashara na yeye? Akuje akianguka namna hii, alafu akwambie kesho nitauza ile shamba yangu ya pale, na nikiuza nitakuoa wewe. Hata kwenda huko, enda uoge kwanza, ulevi itoke, ukuje kwangu ukiwa soba. Halo, halo. Sasa kuna watu ambao dunia yao imelewa tayari, na ndio sababu nataka tutoke kwa hiyo dunia. Kama dunia yako imelewa hivyo, anasema dunia inalewa lewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Sasa dunia yako ikifika hapo, hata ukijaribu kurekebisha mambo hairekebiki. Mnanisikia? Inabidi utoke kwa hiyo dunia ambayo imelewalewa, imetikisika, inaenda kama machela, yani inaenda popote. Dunia yako haina nguvu tena, msingi wa dunia yako imetetemeka. Maandiko yakasema wakati msingi wa mwenye haki utakapotikiswa, mwenye haki atakuwa wapi? Wakati dunia yako haina stamina, haina nguvu ya kukataa jambo mbaya, wakati dunia yako haina nguvu ya kukataa maasi, wakati dunia yako hauna nguvu ya kukataa mambo mengine, jameni, anasema dunia yako inalemewa na mzigo wa dhambi. Na kama dunia yako imelemewa na mzigo wa dhambi, wacheni tutoke kwa hiyo dunia. Haleluya, haleluya. Itaanguka na haitainuka tena. Siku ile dunia yako itaanguka, utazama motoni. Ikifika hapo inaanguka na hainuki tena. Wewe inamaanisha you are not a man of faith. Inamaanisha maisha yako ya imani imeshambuliwa to a level whereby uko na imani, lakini imani iliyo na majeraha. Haleluya, haleluya.
Majeraha tayari. Kuna mtu alipata ajali kwa barabara ya imani, inaitwa wretched faith, imani ambayo inatembea na mikokojo. Na watu wengi wako na hii imani, imani kiwete, imani ambayo haiwezi kuleta unga, imani ambayo haiwezi kuleta nyama, imani ambayo haiwezi kuleta nguo, imani ambayo haiwezi kuleta karo ya shule, imani kiwete. Hiyo imani kiwete itakapoanguka, jameni, inamaanisha utaisha. Naomba Mungu atusaidie tutoke kwa hii dunia ambayo imelemewa namna hii. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Unajua, hebu tuendelee tu kusoma. Nataka tusome mstari wa 23. Hiyo kitabu tu. Ndipo mwezi utatahayari, dunia yako ikiharibika. Nini? Dunia yako ikikwisha kuharibika kabisa, na mbingu yako ikikwisha haribika, kutakuwa aje? Ndipo mwezi utatahayari, yaani mwezi ule unakupatianga mwangaza utaogopa. Ukipata mwezi wako wenye nakumulikia usiku, tulihubiriwa hapa Jumapili, maandiko yakasema, nitawaongoza, nitawashika mkono, nitawatangulia, nitawapeleka, niwaonyeshe utajiri ulio katika giza, niwachukulie na utajiri ulio sirini. Kama dunia yako imeharibika, mwezi unakataa kutoa nuru. Kwa hivyo hauwezi kuona utajiri ulio katika giza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati dunia yako imeharibika sasa, imefika mahali pa kuanguka na kutoweza kuinuka, anasema mwezi itatahayarika, mwezi utaogopa, mwezi utaona haya. Halo? Hebu tusome hii mstari. Ndipo mwezi utatahayari na jua litaona haya, kwa kuwa Bwana wa majeshi atatawala katika mlima wa Sayuni. Jua itaona nini? Kuna watu unasikianga haya kutembea na wao. By the way, kwangu kutembea na mwanamke akiwa amevaa trouser is very hard. Ni heri nikuamilie mahali niko, tusalimiane, lakini tusitembee na wewe hatua tatu ukiwa mwanamke umevaa longi. Na mimi sina shida na longi, wewe vaa, lakini mimi niko na haya. Haleluya. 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 Ndukugeithika. Bwana Yesu apewe sifa. Inakuwa vingumu, yani haya napeana hiyo as an example, sijasema hivyo, but iko hivyo. Mimi wewe ukiwa na trouser tukikutana, usichukue hatua ya kusonga mbele. Tusalimiane hapo, tuongelelee hapo, tuachanie hapo. Anasema jua itaona haya, haitakubali kutembea na wewe. Sasa jua ikiona haya na mwezi imeanza kuogopa, imechanganyikiwa, yaani umefanya dhambi mpaka jua yako iko confused. Umefanya dhambi mpaka mwezi inakuwa confused. Hey, ni kubaya. Sasa tunakaa kwa hiyo dunia ambayo mwezi iko confused na jua iko na haya. Ndio naambia Mungu nitembelee, Jehova nitembelee, lakini kule unaambia Mungu akutembelee, mwezi iko na confusion, nayo jua iko na haya. Jua ikiambiwa na Mungu mpatie joto na mpatie nguvu ya kufanya kazi, inaona haya kutembea na wewe kwa barabara.
Lazima tuchukie dhambi. Sheria za maumbile tunazivunja vile tunataka. The laws of nature. When we break the laws of nature. Nimeona mwingine alisema yeye atakuwa mwanamke, akawekwa glasi za mwanamke, akapata akawekwa mbegu za mwanamke, akatokea matiti. Sasa imeoverflow, imekuwa kimwili kingine. Sasa analia, sema huo dunia mnisaidie na mniombee matiti yangu irudi nomo. Wakati alipokuwa anaenda kuwekwa hiyo kitu, alikuwa anaenda wapi? Si akule matunda ya dunia yake. Tunasababisha watu wengine waingie kwa mateso na ni sisi tulienda huko. Halo, mimi nakuhimiza kupitia kwa Roho Mtakatifu, ndio barabara ingine ukatae kuitembelea sana. Njia nyingine hata ukiingia unasema hapana, hii dunia yangu itaharibika. Haleluya. Hii nchi yangu sitaki iharibike. Jua na mwezi